Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Pembezoni TV, tupo live kutoka Rokana Hotel ambapo Simba leo wanamtambulisha mdhamini wao mkuu. Tutapata kujua wanapata kiasi gani na utofauti wao na mdhamini aliyepita ni upi, tutapata kujua leo. Tupo live hapa, karibu.
Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 2022, Simba Sports Club wameitambulisha kampuni ya M-Bet kama mdhamini wao mkuu watakayefanya naye kazi ndani ya kipindi cha miaka 5.
So kurudia kile ambacho nilisema, why M-Bet? Number one, they are the biggest betting company in Tanzania. Number two, wamekidhi mahitaji yetu. Number three, they're 100% committed to Simba. And number four, they have made a direct investment kwenye senior men's team. Leo kama Simba Sports Club tunajivunia kuwa na partners kama M-Bet, tunajivunia kuwa na partners ambao wako 100% committed, sio tu kwenye mpira, kwenye activities ambao ziko nje ya mpira. Simba ikiwa na tuzo, Simba ikiwa na mashindano ambayo yako nje ya FA Cup na ligi na Champions League, M-Bet wako pale. Wanaona kile ambacho Simba inafanya nje ya core business. Na kwa hilo ningependa tumkaribishe mdau wa M-Bet. Swali kubwa ni thamani ya mkataba, na kwa heshima ningependa mwenye kampuni atoe ufafanuzi, atoe mchanganyo ili ujue kwamba today is a historical day.
Katika mkataba huo wa miaka 5, Simba Sports Club watavuna kiasi cha shilingi bilioni 26.1.
Bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja, ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndio thamani ya mkataba.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyopata kuona, mdhamini rasmi wa Simba Sports Club ni M-Bet na wameingia mkataba wa miaka 5 wa bilioni 26 na milioni 100. Kama ulivyoona ni mkataba mnono tofauti na hapo awali ilivyokuwa. Ni mkataba ambao ni tofauti na mikataba mingine ya kimichezo ambayo imewahi kuingiwa hapa nchini. Simba Sports Club wamepata udhamini huo kwa senior team pekee kama walivyosema, na timu ya wanawake ya Simba Queens pamoja na Simba ya vijana watakuwa na udhamini wa pekee yake pia. Bilioni 26.1 ni pesa nyingi sana za Kitanzania.
Kitu ambacho Simba inakifanya, every competition ambayo Simba itaingia lazima wana bonus zao ambazo wanazipata. Kwa kusema tu labda wakishinda michuano ya klabu bingwa Afrika wanapokea bilioni 1. Hiyo wazi kabisa.
Kama watashinda kuleta ubingwa wa Champions League ama wakifika quarter final na semi final.
Wakifika quarter final, kwanza wakiingia group stage wanapata bonus. Quarter finals wanapata bonus.
Bei gani?
Nusu finali wanapata bonus. Wakiingia finali wanapata bonus. Wakishinda wanapata bonus. Nusu finali seven, finali ni 750, milioni 750. Nusu finali ni milioni 500 na inaendelea kushuka kadri wanavyozidi kushuka. Yeah.
Na robo finali?
Robo finali inabidi niangalie sana mkataba, lakini hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mkataba. Naamini kabisa vipengele ambavyo vitawekwa wazi kadri siku tunavyozidi kwenda, kwa sababu tunaamini kabisa maswali ni mengi juu ya hilo.
Na vipi?
Wengine wanauliza NBC watachukua shilingi ngapi wakishinda NBC? Yes, ni hela nyingi, wanachukua zaidi ya ambao waliwekewa na zaidi ya wengine waliotoa. Tunatoa 250 million wakishinda NBC, na naamini kabisa msimu huu wanashinda.
Kama ulivyoshuhudia hapo, tukio limeisha na Simba kumtambulisha mdhamini wake mkuu wa msimu ujao na misimu mingine ijayo mitano mbeleni. Nikutakie utazamaji mwema wa televisheni yetu.
Tukutane tena muda na wakati mwingine.